Stori kubwa kwako ni rekodi ambayo mmeiweka timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 mlipotoka kucheza mashindano hadi mchezo wa fainali. Tupitishe kiujumla mashindano yalikuwaje hadi tunafika kwenye hatua hiyo.
Mashindano kwanza, cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano yameweza salama bila injury yoyote, na mpaka tulipofikia hatua ile pale ni hatua kubwa kwetu sisi na kitaifa pia kiujumla.
Mashindano yalikuwaje tangu yanaanza, mechi za awali kwa maana hatua ya makundi, hatua ya mtoano, robo fainali, nusu fainali na fainali yenyewe?
Mashindano yalikuwa mazuri, sema ilikuwa kuna changamoto tu, changamoto ndogo ndogo, na tumefanyia kazi. Walimu wametuita kwenye kiwanja cha mazoezi wakatufanyisha maelekezo, tukafanya kazi, ndio maana tumewini mpaka hatua ile pale iliyofika finali.
Hivi ni mchezo gani ulikuwa mgumu kwenye mchezo wa kwanza kwa mashindano hadi mchezo wa mwisho?
Michezo yote ilikuwa migumu, michezo yote tuliyokutana nayo ilikuwa migumu. Sema tu Mungu atubariki, mchezo ulikuwa unamaliza napata ushindi, lakini michezo yote ilikuwa ni migumu.
Umeonekana kuwa na kiwango bora, performance bora kwenye michuano hiyo. Nini silaha au nini ambacho kwako kimeongezeka?
Cha kwanza nilikuwa najua kama nacheza mashindano makubwa, cha kwanza nilikuwa najua kama nacheza mashindano makubwa. Na cha pili nikasema hapa lazima nionyeshe uwezo wangu wote kabla ya kujitoa wote, ili nipate maajenti, nipate na timu nyingine. Kilichotokea
Mpinzani akasawazisha, lakini baadaye tukaja tukapoteza.
ni mistake ndogo ndogo, tulipambana kwa uwezo wetu wote, tumefanya mistake, wapinzani wametuadhibu.
Sawa. Kwako sasa Mbegu, tathmini ya yale mashindano, nini ambacho kimeongezeka kikubwa tofauti na kabla hujaenda kucheza yale mashindano?
Mashindano yale pale, mashindano ni makubwa na mimi najivunia kucheza mashindano yale kwa mara ya pili. Mchezo wangu mashindano mara ya pili, wa mara ya pili nimepambania timu yangu mpaka tulipofika finali. Ni furaha kwangu kubwa sana kucheza mashindano yale pale.
Sawa. Kwenye hiko ambacho kimetokea kule kuja sasa kwenye klabu yako ya Simba Sports Club, nini ambacho unadhani kitaongeza na kitakupa sifa zaidi kwenye maisha yako ndani ya klabu?
Kitu cha kuongeza kwenye klabu yangu, kwanza nimefanya vizuri mashindano yaliyotoka na nimebahatika kuchaguliwa kwenye kikosi bora cha mashindano. Na cha pili, nikija kwenye timu yangu naongeza utulivu na uaminifu, nipate kumshawishi kocha zaidi mwanzo alipokuwa anaponipa nafasi, nizidishe, akinipa nafasi nimuoneshe uwezo wangu.